Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kila mmoja aumbike hivi.
So everybody to be created this way.
Anasema msiwiwe na mtu chochote.
He says, owe no man anything.
Kuwiwa maana yake
To owe someone is to be indebted, to be debted by someone.
ni kudaiwa. Kuwiwa ni kudaiwa.
To owe someone is being debted.
Yaani usiwe mdeni kwa mtu yoyote yule,
That means owe nobody anything, but the debt you should have is loving your brother.
ila deni uwe nalo ni kumpenda ndugu yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda, kumlipa pendo.
Everybody to have a debt, loving his fellow and paying back love.
Kila mmoja deni awe nalo kwa mwenzake ni upendo.
Everybody, the debt you should have to your fellow is love.
Na tukiwa hivyo, mahali penye kupendana hakuna kuwaziana mabaya, hakuna kupigana mija.
And once we are that way, where people love one another, there's nothing like thinking ill upon each other. There's nothing like whistling, whistling and saying, I love you, you are so beautiful here.
Ninakupenda wewe, wewe ni mrembo. Mahali penye watu wanapendana hakuna maneno kama hayo.
Where people love each other, there's nothing like this drama here.
Maana unaposema dada nakupenda,
Because once you say, sister, I love you,
kijana unapofanya msichana kumfuata, na ni mtu wa jamii moja, na hata kama si wa jamii moja, huwa huyu mtu humpendi.
following a girl here, and this is one of the same family, even if it's not one family, normally you don't love this person here.
Mbona wamlipiza mabaya?
Why are you paying back evil?
Wataka afanye huu uovu,
You want her to commit this iniquity here.
lengo aende jehanamu.
Is it for her to go to hell and on earth here?
Tena duniani hapa dhiki na tabu zimpate.
Tribulation and anguish to come upon her.
Maana dhiki na shida na tabu kwa watendao maovu, bali heshima na utukufu kwa watendao mema.
Because tribulation and anguish and problems to workers of evil, but honor and glory to workers of good.
Sasa wamfuata
Now you follow this lady here
ashirikiane na wewe atende mabaya, lengo umekosa pendo.
to partake with you committing evil, that means you are lacking the love.
Amen.
Amen.
Lakini anasema msiwe wa deni kwa mtu yoyote yule, ila kila mmoja deni uwe nalo kwa jirani yako, ni kwa ndugu yako, ni kumpenda.
But he says, owe nobody anything, but everybody, the debt you should have to your neighbor, be it your brother, is loving him or her.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukiwa na roho kama hiyo, pendo la Mungu likaa ndani yetu, kila mmoja ni mdeni kwa mwenzake.
That's why once we have this spirit here, the love of God to abide in our midst, everybody indebted to someone, you will see everybody cautious not to speak or do
Utaona kila mmoja anajihadhari asitende wala asinene neno la kutia mwingine uchungu,
anything to make someone else bitter,
neno la kufanya mwingine akwazike.
anything to make someone else be offended.
Utaona kila mmoja anajihadhari, atamkayo, atendayo
You'll see everyone cautious here. Whatever he utters, whatever he does,
yasitie chachu ndani ya moyo.
not to put any sourness in anybody's heart.
Utaona mwingine yuko tayari akae njaa, lakini jirani yake ashibe,
You will see one ready to stay hungry, but his neighbor to be filled.
kesho naye atashibishwa.
Tomorrow he'll also be satisfied.
Lakini ukiona wewe chako ni chako, hata jirani yuko, jirani yako hata wasikia mwanawe analia, yeah,
But once you see you only depend on, you are holding your stuff to yourself, you hear your neighbor's child crying and crying,
na una mfuko na nusu yake.
and you have a package and a half of flour.
Lakini wasema watu wengine hawapendi Mungu.
But you say some people don't love God here.
Watu wengine ni kwa sababu hawasikizi mafundisho.
Some people, because they don't listen to the teachings.
Ukae humu kanisani tena uwe na mashaka.
You stay in church again with problems.
Dhiki iko, kupungukiwa kuko na kushiba kuko.
Tribulation is there. Deficiency is there too. And being filled is there too.
Dada amepungukiwa wakati wewe unashiba, usimhukumu.
A sister is lacking. At the time you feel, fine, don't judge her.
Uwe na deni kwake kumpenda.
Be indebted to love her.
Useme angaa hodi wenyewe, Bwana sikia mwana analia.
And knock on her place. I hear your child crying here.
Mzee wangu ana mwezi yuko Nairobi hajakuja.
My husband, right now, a month in Nairobi, he has not come back here.
Na Tafuta kaunga kameisha, ndio nangoja anga haja. Oh.
Right now I don't have enough flour with me.
Anga chukua hii nusu.
Okay, take this half packet here and make your child some porridge here.
Angaa mkorogee mwana uji. Pendo hilo.
That is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo. Mahali penye watu wanapendana.
Where people love one another. Okay.
Ndio kinasema chuo.
That's what the Bible says.
Walitembea jangwani miaka 40.
They walked in the wilderness for 40 years.
Viatu havikuchakaa.
The shoes never got torn, even the clothes didn't torn.
Nguo hazikuchakaa. Kwa nini? Maana kila mmoja alikuwa na deni kwa mwenzake kumpenda.
Because everybody was indebted to love his neighbor around.
Amen.
Amen.